Kikao ambacho kililenga kutatua vurugu kati ya wakazi na wafanyabiashara wa Muguka wa eneo la Siakago, kaunti ndogo ya Mbeere North, kaunti ya Embu, kiligonga mwamba baada ya wakazi kudinda kuzungumza na viongozi.
Andu akwa Siakago niramwira atiriri,
Pande zote mbili zikiongozwa na naibu gavana wa Embu Kinyua Mugo na yule wa kaunti ya Meru Isaac Mutuma zikishindwa kuwatuliza wakazi ambao walionekana kushinikiza kurudishwa kwa pikipiki ambazo wanadai kuwa ziliibiwa na watu wanaodaiwa kuwa wafanyabiashara wa Muguka. Mbunge wa eneo hilo Geoffrey Kiringa akishindwa kuwashawishi wakazi hao ambao sasa wanataka maafisa usalama katika kituo cha Siakago kuhamishwa.
mkisema tufukuze maafisa wa serikali, mashida yetu tutakaa nayo sawa sawa. Sikiza, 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 mashinda yetu yote rais wetu anajua. Nimemwelezea maneno yote ile ambayo inafanyika hapa, sawa sawa. Nimemwelezea maneno ya usalama sio mzuri. Nimemwelezea maafisa wa askari ambao wanafanya kazi hapa Siakago hawafanyi kulingana na utaratibu ile inatakikana.
Kamishna wa kaunti ya Embu Stephen Kihara alikuwa na wakati mgumu kutuliza umati huu, akiwaahidi kuwa atatimiza matakwa yao ila kwa kuzingatia sheria.
Askari ambao mumelia kilio, si ndio? No, nasema si ndio mumelia kilio? Ana wacha nijibu. Wacha nijibu. Kuanzia leo. Kuanzia leo, si nilikuja Sianyi na tukamafanya mabadiliko. No, sikiza, kuanzia leo, kesho utaona the changes zile tumeimplement kuanzia leo. Na kesho nikikuja hapa mliulize hiyo swali. Mumekubaliana mimi? So already we have come up with a design, with a structure who will be with us here. Si ni sawa?
Vurugu lilitokea baada ya wakazi wa wadi ya Ndawa kudai kuwa wafanyabiashara wa Muguka kutoka kaunti jirani ya Meru wamekuwa wakiwaficha wezi wa pikipiki na kuhusika katika visa vya uhalifu.
Mahali ambako hali ya utatanishi iko, that is Ndawa Ward, tumeenda pale, vijana wa area hiyo wamekataa viongozi waongee, wakasema tu ni local leaders ambao wanataka waongee, na hivyo ndivyo kumekuwa, kuonyesha ya kwamba kuna siasa mbaya ambayo imeendeleshwa pale kwa hiyo area. Kwa hivyo tunaomba viongozi, kwa sababu viongozi ndio wako na suluhisho ya amani katika area zao. Tukianza na the Embu County Governor, Her Excellency Mheshimiwa Cecily Mbarire, matamshi yako ambayo ulitamka jana, tunaomba kama viongozi wa Meru urudi tena kwa watu wako uwarejeshe, kwa sababu wanakungoja useme neno ambalo litarejesha amani katika hiyo eneo.
Naibu gavana wa kaunti ya Meru Isaac Mutuma amewataka wakazi kudumisha amani, huku akiwahakikishia wafanyabiashara uhuru wa kuendesha shughuli zao.
Meru ni nyumbani kwa kila Mkenya, kwa kila binadamu. Meru ni nyumbani, na biashara zenye ziko pale Meru si za Waembu tu, za anybody kutoka jamii yoyote hapa Kenya. Mumekaribishwa na mama ambaye ni gavana wetu Mheshimiwa Kawira Mwangaza. Amewakaribisha pale. Hata kama kuna hali ya utatanishi pande hii, msiogope, mumelindwa pale Meru. Na pia tunaomba gavana wa Embu afanye hivyo hivyo, ahakikishie watu wa Meru ambao wako Embu, na si wa Meru peke yake, Wakenya wote ambao wako katika kaunti ya Embu wahakikishiwe usalama wao na kiongozi ambaye ni gavana wa Embu, Her Excellency Cecily Mbarire, pamoja na wajumbe wote wa Embu, pamoja na MCAs na viongozi wote Na the security men and women.
Mwananchi bottom up, mwananchi.
Gavana wa Embu Cecily Mbarire alizuru eneo hilo na kuwataka wafanyabiashara wa Muguka na wahudumu wa bodaboda kujisajili ili kurahisisha kutambuliwa na serikali ya kaunti na vitengo vya usalama.
Na tumesema watu wote wa bodaboda ambao wako na biashara ya bodaboda na hawaja register kwa kikundi yoyote, kutoka kesho bodaboda zote lazima zikuwe registered, tujue nani mwenye gani katika hii town ama hii ward ya Ndawa. Sawa sawa. Ruacio matike kundi mare meka, na serikali iachiliwe ifanye kazi yao, msichukue Sheria mkononi mwenu.
Sheria mkononi.
Tutakuwa tumefanya nini, lakini tuko hapa kuhakikisha mumeishi kwa amani kutoka leo mpaka kwenda mbele.
Wakazi hao wamewalaumu maafisa wa polisi kwa kuegemea upande wa wahalifu.